Nani alisema Simba hawaendi hatua ya makundi? Nani alisema?
Ilikuwa ni
Karibu sana mwanamichezo, siku hii ya leo tumepiga stori na Baraka Mpenja na anatupitisha kumbukumbu yake juu ya mechi ambayo ilichezwa, ilikuwa ni Agosti 23 mwaka 2018, ni takriban miaka 4 hivi, ambapo Simba anamuua Nkana Red Devils kwenye dimba la Benjamin William Mkapa 3-1. Anaelezea ugumu wa mechi ile ulivyokuwa, kwa sababu ilikuwa ni kama ngamia kupenya kwenye tundu la sindano. Ilikuwa ni hatari sana, lakini mnyama aliweza kufanikiwa kufuzu akaingia group
anza mapema kabisa kabisa, saa 4 asubuhi, saa 5 mimi nilikuwa niko uwanja wa Benjamin Mkapa, na wakati ule ulikuwa unaitwa uwanja wa Taifa. Sasa watu walikuwa ni wengi sana nje ya uwanja, wanaingia mapema mpaka saa 8 saa 9 ilikuwa yani uwanja unakaribia kujaa. Inafika ile saa 1 kabla ya mechi ni full house, full packed, watu wamejaa. Simba wanakuja kupata goli la kwanza la maajabu ya Jonas Gerard Mkude Nungu Nungu, anapokea pasi nzuri mno, pasi ambayo mimi wakati natangaza ile mechi niliita pasi ice cream ya maziwa kutoka kwa mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama.
Chama Clatous, Jonas Mkude, mwana ukome. Jonas Mkude akipokea pasi ice cream ya maziwa kutoka kwa mwamba Lusaka. Triple C
Wakati tunaenda half time, kipindi cha kwanza, kifaru cha
stage baada ya kumpiga Nkana za Red Devils, na huku akilevo aggregate na kuwa 3-3. Ikumbukwe kule nyumbani kwa Nkana ilikuwa kama amefungwa bao 2, lakini huku alikuja akafunga 3-1. Kwa hivyo ikawa ni 3-3 kwa aggregate hiyo, ikamfanya mnyama kwenda kwenye hatua ya makundi. Baraka anasema ilikuwa ni mechi ngumu sana kwa Simba. Anaanza Mkude anafunga bao la kwanza, anakuja MK47 Meddie Kagere anafunga bao la
na ilikuwa ni goli kali mno na aggregate kawa 3-3.
inaingizwa ndani, Kagera! Yes! Yes! Oh yes! MK14 mashine ina level aggregate. Kwa nini uteseke? Nkana FC wanalia pole.
pili, alafu bao la tatu na la mwisho linafungwa na Triple C Mwamba Lusaka Clatous Chama. Mtu hatari sana huyu, midfielder hatari sana ambaye kwa hivi sasa pia anaendelea kuiwakilisha Simba vizuri na kuonesha uwezo wake na kuonesha namna anavyoweza kuitumia akili yake kuweza kucheza mpira na kufanya mpira kuwa rahisi sana anapokuwa kwenye dimba ama anapokuwa ndani ya uwanja, kitu ambacho kimevutia mashabiki wengi, kimevutia wadau wengi sana wa mpira na watu wengi sana ambao wanaupenda mpira. Mpenja anasimulia namna siku hiyo ilivyokuwa, kwa sababu yeye ndo alikuwa commentator kwenye mechi hiyo dhidi ya Simba na Nkana Red Devils. Anaelezea namna
Maajabu! Maajabu! Haya ni maajabu! Linafungwa goli gani hili? Hivi macho yake yanaona kama mimi au macho yako yanaona kama mimi?
Kauli moja ambayo ilikuja kuwa maarufu sana ni nani alisema Simba haiendi hatua makundi? Nani alisema? Nakumbuka kilichosababisha ni mechi ya kwanza Simba alikuwa amepoteza mechi. Kwa hiyo watu wengi wakawa wanaona kama haiwezekani tena, na
ambavyo aliweza kusherehesha, aliweza kutangaza mechi ile, na ambavyo nadhani ni mechi ambayo ilimpa pia umaarufu na kutokana na namna ambavyo anaweza kutumia maneno na misemo mbalimbali kuweza tu kusherehesha na kuweza kuifanya mechi ionekane ni bora zaidi, au sio? Sisi tunaendelea kukuletea dondoo mbalimbali ambazo kuelekea mchezo wa Simba ambapo utachezwa siku ya Jumapili dhidi ya Primeiro de Agosto kutoka kule nchini Angola. Ikumbukwe tu kwamba Simba alimpiga bao 3-1 kule Primeiro de Agosto. Je, kwa Mkapa Jumapili atatoka? Tunafahamu mara ya mwisho Simba alicheza na Jwaneng Galaxy. Jwaneng Galaxy aliweza kulevel aggregate ya mabao 3-3 na kumfanya mnyama kutoka na kuangukia shirikisho. Ilikuwa ni siku mbaya sana kwa mnyama. Nakumbuka na nafahamu mnyama hiyo haiwezi kutoka kwenye akili yake, kwa hivyo atakuwa akikaa na kukumbuka, anaona kabisa nina kitu cha kufanya na wala hawezi kurelax. Asante, endelea kufuatilia kwa kusubscribe kuweza kupata taarifa nyingi nyingi nyingi, kuanzia siasa, michezo, burudani, hard news na hata udaku kutoka hapa hapa. Mimi ni Anicet Saduka.
Kwa kuwatambulisha Watanzania kwamba huyu ni Baraka Mpenja, mwamba wa Umalila, na watu wakafurahi, Tanzania ikafurahi, Simba wakarejesha makali katika ligi ya mabingwa barani Afrika. The rest kutoka hapo imekuwa ni historia tu.